Mavumbini. Kwa hiyo hakuna namna. Kwa hiyo ndo safari ya mwisho wa kila mtu. Kwa hiyo ndo hivyo, kaumaliza mwendo. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri.
Mimi ngoja niwaulize, ikitokea kule mtaani kwetu au wilayani kwetu, mkoani kwetu, ukipata fursa kuwa kiongozi, vipaumbele vyako vingekuwa vipi?
Kipaumbele cha kwanza kingekuwa elimu.
Mm.
Kwa sababu elimu ndo msingi wa maisha. Unajua mtu unapopata elimu
Ah, hivi vipaumbele vya mzee Lowassa yeye.
ndo hicho, kwa sababu umesikia unapozungumzia swala la elimu, ndio maana sisi tumefika tungefuata nyayo, kwa sababu wajua elimu kwamba kila mtu anastahili aipate, maana elimu ndo kila kitu, ndo ufunguo wa maisha.
Eh, eh. Mm. Ah, na wewe ungefuata nyayo. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anapopata elimu na kwa tayari umemrahisishia njia yake ya maisha.
Okay. Sawa. Msikilizaji, tuko na ndugu zetu hapa kutoka chuo cha Besha, tutazungumza nao mawili matatu. Lakini
Sasa hivi unajua kila kitu ni teknolojia.
anaweza kuposti picha eh?
Unajua sasa hivi tunaishi katika dunia ya teknolojia, kwa hiyo lazima uendane na mfumo wa dunia.
Mm. Eh, kweli.
Kwa hiyo swala la simu kubwa hicho sio kitu cha kushangaza kwa sasa hivi, ni kitu cha kawaida.
Yaani kitu cha kawaida.
Unajua ni ukweli kabisa, kwa sababu hata wanafunzi wanapokuja, unaona unampokea mwanafunzi vizuri, ana simu ndogo.
Mm. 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 Lakini baada ya mm.
Masomo akishaanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, unashangaa mzazi anakupigia simu, vipi, mbona mmemwambia mwanafunzi awe na simu kubwa?
Eh. Mm. Mm.
Hapana, mimi sijamwambia awe na simu kubwa.
Mwamba huyo hapa kaja na touch iPhone.
Eh.
Wanatupa shida. Ah, sasa. Ah, tayari sana. Msikilizaji, asante sana. Sifu mazani au tuanze huku? Tuanze wapi? Tuanze huku. Yes, karibu sana. Tuambie hizi fursa ziko vipi na tunanufaikaje na wale ambao tayari tumeanza masomo Februari 5 na sasa tunaelekea kumaliza mwezi wa pili. Nini ambacho kipo kwenye hizi fursa?
Ndugu mtangazaji, kwanza awali nipende kusema na nikubaliane, hizi ni fursa.
Mm. Mm.
Kwa nini tunasema ni fursa?
Mm.
Kwanza awali kabisa nipende kukumbusha kwamba chuo chetu cha Besha ni chuo kongwe.
Mm. Mm.
Chuo kongwe ni chuo kina miaka mingi sana.
Mm.
Ni chuo ambacho kilikuwa kinatambulikana kwenye masuala ya afya, ndio kimejitambulisha hivyo na mpaka sasa ndo kipo hivyo.
Mm. Mm.
Na kujaribu kuangalia pale, tuna hospitali yetu kubwa ambayo inafanya mambo makubwa sana, makubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Inafanya operation za mdomo sungura kama tunavyoelewa, na ile huduma kwetu ni bure, tunaitoa ile bure mdomo sungura, yeah, zile ni bure bure kabisa.
Mm. No, okay. Na zile zinatolewaga bure. Ah, na ngoja hapa kuanzia umri fulani au ni level yoyote ile?
Yaani mtoto akishazaliwa
Mm.
tu akaonekana na lile tatizo, anaweza kufika pale na wale basi wataalamu wetu pale, madaktari wetu ambao ni madaktari bingwa kabisa, tuna surgeon pale.
Mm. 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 Mm.
Akishamwangalia atajua kabisa baada ya miezi 3 huyu mtoto akishakuwa na kilo fulani au umri fulani, kuanzia miezi 3 atatakiwa afanyie upasuaji.
Mm. Anatakiwa afanyiwe upasuaji.
Kwa hiyo atakuwa chini ya uangalizi kuanzia pale, kwamba ataanza kumfuatilia kuanzia pale, labda kama alikuwa na tatizo na tatizo lingine mbali na hilo, wataanza kwanza na lile tatizo, alafu mwisho wa siku watamtibu.
Okay. Mm. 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 Okay, tuendelee.
Ndio itaanza kufanyika. Sasa kupitia hii jinsi tulivyokuwa tumejitambulisha kwamba chuo chetu cha afya hichi ambacho tunasema kina zile kozi tatu mama za afya, ndio ambapo tulipoamua baada ya kuona ile product imefanya vizuri mtaani, product yetu ambayo ni clinical medicine, pharmaceutical science na wataalamu wa maabara au laboratory technician hao, tulipoona wanafanya vizuri mtaani, basi tukagundua kuna changamoto nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi ukijaribu kuiangalia kama tulivyokuwa tukisema awali, dunia imekuwa, dunia iko kiganjani, inaenda kwenye teknolojia. Ni teknolojia tupu sasa hivi ndio inayozungumza duniani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukagundua kwamba baadhi ya watu wengi sana wana changamoto kwenye mfumo mzima wa kiteknolojia.
Mm.
Tunaposema mfumo mzima wa kiteknolojia, unapozungumzia teknolojia basi hauwezi kuacha kompyuta nyuma. Tutaanza na kompyuta, hapo ndio tutakuja kuongelea mambo mengine.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapoangalia hata hizi simu ambazo wanasema wanafunzi wako nazo hizi kubwa, ni kwa ajili tu ya kusurf kwenye mitandao, kutafuta taarifa mbalimbali kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Usipokuwa na hizo simu, basi hauwezi kupata taarifa kwenye mitandao, na simu ni mfano wa kompyuta.
Mm.
Kwa hiyo unagundua kwamba wanafunzi wengi wanahitaji kujua teknolojia. Kwa hiyo tukaamua sasa kuanzisha hii kozi yetu ambayo ni kozi ya muda mrefu, ICT, Information Communication Technology, pamoja na kozi zingine zilizoko chini yake ambazo ni kozi fupi fupi, ambazo hizo kozi fupi fupi tumeshasema computer application, Computer networking, computer programming, computer graphics and designing, video production, CCTV camera installation na computer maintenance.
Mm.
Nikianza kuanzia tarehe 5 tulivyoanza kupokea wanafunzi hawa, tunaona mwitikio ni mkubwa, japo wengi naona wanapata kigugumizi kwenye hizi kozi fupi. Kozi fupi kwa sababu wanakuwa wanajiuliza, mimi nataka niwe mtaalamu wa kompyuta, nitasomaje ndani ya miezi 3 niwe mtaalamu wa kompyuta? Jibu ni kwamba kwenye hizi kozi fupi ni kwamba tunamfundisha mtu zile basic au zile hatua za awali kabisa za jinsi ya kutumia kompyuta. Kuna computer application, tutamfundisha program muhimu kwenye kompyuta ni zipi, kwa ataweza kujua matumizi sahihi ni yapi. Mfano katika hizo kwenye computer application hizo program muhimu ni ile kompyuta Microsoft Office Suite package nzima ile ndo cha kwanza ataanza kujifunza hapo. Nikisema Microsoft Suite package ile ni kwamba namaanisha ile Microsoft. Lakini sasa ili internet iweze kufanya kazi lazima pawepo na network. Lazima pawepo na network ambapo
sababu dunia ndio imejaa humo saizi kwenye mambo ya computer applications na vitu vingine. Security ya matumizi yake ya kompyuta nafanyaje kuweza kumpa mraji awe na kuwa na ulinzi wa matumizi ya kifaa chake?
Cha kwanza tunasema tunajua kwamba the way teknolojia jinsi inavyokuwa na mwanafunzi mwenyewe kushampa knowledge anataka aende extra. Tunachojitahidi, tunajua hatuwezi kumzuia mtu, tukishamtoa pale hatuwezi kumzuia mtu kumtaani kwamba sijui imepanda imeshuka, fanya hivi fanya hivi. Tunachokifanya mwanafunzi ni kwamba akiwa chuoni wajitahidi kumpa semina nyingi sana kuhusiana na maadili. Kama hata I think ni wiki iliyopita tulikuwa na semina na wanafunzi wa clinical medicine. Hizi semina zinaenda kila mwezi, mwezi baada ya mwezi. Endapo panapatikana nafasi, basi wale wanafunzi wanaitwa na kuelekezwa sasa hivi ni mambo gani yanaendelea. Na endapo mwanafunzi akimisbehave basi ikiwepo pale anapata adhabu kali sana. Na pale mzazi ndipo anapoona chuo labda ni kibaya, lakini chuo sio kibaya. Tukamsaidia kumwelekeza mwanafunzi au mtoto wake kwamba basi unatakiwa uishi katika misingi hii hapa. Kama unatakiwa uishi katika misingi hii hapa, basi nenda kajifunze kwanza alafu utarudi.
Okay. Sawa, tuna graphic designer pamoja na production.
Yes.
Hizi zinafanyikaje?
Hizi pia hizi lakini mwanafunzi akija kusoma ICT maana yake tunafuata curriculum au tunafuata syllabus jinsi inavyotuelekeza kwamba itakuwa ni moja labda ya somo katika curriculum, lakini katika short course hiyo ni course tu moja ataisoma graphics and design. Graphics and design inamhitaji mwanafunzi ambaye ni yule ana motisha ndani yake kwamba mimi nataka niwe designer, nataka niwe graphics designer. Nataka kuwa graphic designer, basi nahitajika kusoma nini?
Okay.
Sawa. Mwanafunzi naye anatakiwa na knowledge kidogo kuhusiana na kompyuta. Lakini kama ana knowledge kuhusiana na kompyuta, basi lazima tutamwanzishia kwenye computer application ili aweze kujua hizo program zingine, aweze kutofautisha program zingine na hii program ambayo inafanya graphics and design.
Ipi ina market hapa?
Zote, in short, zote zina market. Kwa sababu ngoja kwanza nikwambie. Kwa mfano hiyo computer application. Computer application huyu mwanafunzi akisoma yoyote, tuna watu wajasiriamali wengi sana mtaani. Nimeshakwambia tena. Wajasiriamali wengi sana mtaani wanahitaji watu wa computer application. Kuna mtu mwenyewe anaweza kujiajiri katika computer application, anaweza kufungua stationery, anaweza kufungua kidudu chake kinachohusiana na haya mambo. Huyo wa graphics and design naye the same, anaweza kufungua studio yake mtaani na kutengeneza picha. Naona sasa hivi jamii sasa hivi inaenda sana kwenye photoshoot.
Kwenye picha.
Kwenye picha.
Mtu anataka picha yake bwana kali.
Watu sasa hivi kuna risiti ambazo sio, achana hizi risiti za kielektroniki. Kwa hizi risiti zingine za karatasi mtu anakupa kwa ajili maybe ya kufanya performa. Kuna risiti zingine mtu labda umechukua bidhaa kwa mkopo, kwa hawezi kukupa kwanza kielektroniki. Anaanza kukupa kwanza ile ya karatasi ya mkono. Ana Zile, huyu atakuwa ameshajua kutengeneza, ataingia atazitengeneza, akishatengeneza basi ataweza kuwa anafanya kazi yake moja kwa moja. Hiyo networking ya huyu kijana anaweza kajiajiri, anaweza kajiajiri. Ofisi kibao ziko mtaani, tuna za serikali, tuna za private, tuna watu kibao wanahitaji mitandao nyumbani kwao. Huyo mtu hapo anaweza akahusika na akafungua kijiwe chake, akawa tunajua kabisa ni sawa sana na mafundi au mafundi umeme, si ndio?
Simu.
Kuna fundi umeme ambaye hajaajiriwa na serikali, lakini anahusika na mambo ya wiring nyumbani.
Au umeme.
Yes, huyu anaweza anajikamua, anakuja anakuwa na kijiwe chake, tunajua kabisa tunaenda mahali fulani tunampata fundi wa aina fulani.
Anajikwamua na yeye.
Huyu wa networking nao ndo hawa, kuna makampuni hawa ma ISP, Internet Service Provider, wanawachukua. Unaona? Anakuja, umetengeneza jengo lako, umetengeneza ofisi, anafanya wiring ya networking kwenye ile jengo lako. Kwa ISP akija, yeye akiingia ndani anahitaji kukuta, kwa sababu ISP ni sawa sana TANESCO.
Okay.
TANESCO ili akuletea umeme anahitaji nyumbani kwako papa ameshafanyiwa wiring. Sio TANESCO anakuja kufanya wiring. Na ISP the same. Anapokuja anakuletea mtandao, ni ofisi, anakuuliza tayari una wiring network, anakuambia yes, yeye ndo anakuambia basi ngoja na mimi nikuletee huduma.
Ndo hapa kwenye eneo hili la video production, sisi wapenda picha video, sisi watu wa harusi.